Somo letu latoka katika waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 10. Biblia yasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba msishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hao, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika mto wa milele, katika moto wa milele. Kadhalika na haya katika kuota kwao huitia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili.
Bwana asifiwe. Asante Joy kwa kutusomea neno la Mungu. Jina langu ni Mark Waroe na leo nina nafasi ya kutuletea neno la Mungu. Kabla hayo, acha tuombe. Ee Mungu, twashukuru kwa siku ya leo ambayo umetupa kusikia neno lako. Tunapolisikia neno lako, tuwezeshe kupata maarifa na uwezo wa kuipigania imani yetu iliyo ndani ya Kristo. Kwa jina lako tunaomba. Natumai kuwa tunaifahamu michezo kadhalika. Kuna kandanda, kuna kama raga na kuna mchezo kama wa dondi. Na katika kila mchezo tunaye kocha. Kocha ambaye huchukua muda wake na wachezaji wake ili kuwatayarisha kukabiliana na wapinzani wao wakati wanapofika uwanjani. Na anawezesha kujua weledi wao na pia anawezesha kufahamu weledi wa wale wapinzani wake ili wanapopatana uwanjani wawe na mikakati maalum ya kupigana, ya kucheza dhidi yao na kuibuka washindi. Katika waraka huu, Yuda ni kama kocha wa timu ambaye anawatayarisha Wakristo wenzake kwa makabiliano na manabii na walimu wa uongo. Kwanza, kwa kuwakumbusha wao ni kina nani hasa ndani ya Kristo. Na hivi tuliona Jumapili iliyopita kuwa Mkristo ama Wakristo ni wale ambao walioitwa na kukubali mwito Pili, tuliona kuwa Wakristo ni wale ambao wamependwa na Mungu Baba, na pia Wakristo ni wale ambao wamehifadhiwa kwa ajili ya Kristo. Pia anachukua muda kuwafahamisha mbinu wanazozitumia wapinzani wao, yaani wale walimu na manabii wa uongo, ili wapate kuibuka washindi dhidi yao katika makabiliano yao ya kuitetea na kuipigania imani yao iliyo ndani ya Kristo. Anafanya hivi kwa kuwezesha Wakristo kuwafahamu kwa urahisi wanaofundisha uongo. Leo hii tutaendelea kumsikiza kocha Yuda ili tuzifahamu mbinu za hawa waongo ili tupate kuweka mikakati inayofaa katika vita vya kuitetea na kuipigania imani yetu. Tutaangazia mambo haya matatu. Kwanza tutaangazia ishara za wanaofundisha uongo au jinsi ya kuwatambua wanaofundisha uongo. Tutaangalia pia motisha yao ni nini, na pia tutajiuliza tufanye nini. Tutafanya hivi kwa kuzingatia kifungu tulichosomewa, tukiongozwa hasa na mstari wa 4 ambao unasema, kwa kuwa kuna watu walivyojipenyeza kwa siri katikati yenu, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, waovu wapotoshao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, wakimkana aliye Bwana wetu wa pekee, Bwana Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni ishara za wanaofundisha uongo. Ishara ya kwanza ni hao watu wanajiingiza kwa siri. Hakuna manabii ama walimu wa uongo ambao huenda wakijitangaza kuwa mimi naitwa Mark Waroe, mimi ni nabii wa uongo na ningependa mnifuate. Utapata pia majina ya madhehebu yao yana majina ya kuvutia kama Good News International Church ama Mlima wa Ukweli na Utakatifu na kadhalika. Lakini lengo lao kuu ni kuwahadaa watu wa Mungu. Wao hujiunga katika ushirika na wanapokuwa wao hujiunga katika ushirika na wanapokuwa na kukubalika na labda kupewa nafasi ya kuongoza kikundi kama vile cha somo la Biblia, hapo ndipo wao huanza kuyaingiza mafundisho yao potovu polepole. Wao ni kama shetani ambaye hukuja kama malaika wa mwanga. Hawa ni kama mbwa mwitu ndani ya ngozi ya kondoo. Utapata wanatembea kama kondoo, wanaongea kama kondoo, lakini ifikapo wakati wa maakuli wao hula kondoo. Jambo la pili ni kuwa hawa watu ni waovu. Huibadili neema ya Mungu kuwa ufisadi. Wao hutetea usherati. Hawa watu huipotosha neema ya Mungu. Wao husema umeokolewa kwa neema, kwa hivyo unaweza ishi jinsi utakavyo iwapo tu utasema mimi ni Mkristo. Hawa hutunga sheria zao wenyewe na kufanya wokovu uwe ni kutokana na sheria zao badala ya neema itokayo kwa Mungu Pekee. Utasikia wakisema ili upate kuokolewa au kumuona Yesu, funga hadi kufa. Tumeweza kuona ama kusikia katika televisheni mambo yale yanayotokea Shakahola. Hawa wanaishi kwa kusudi la kutosheleza hamu zao ambazo si za kimungu. Pia hawa huyatumia maandiko matakatifu ya Mungu kwa minajili ya kukuza mfumo wa imani yao wenyewe. Utasikia wakitumia maandiko matakatifu kuhalalisha ndoa za jinsia moja, wakitumia uhusiano wa Daudi na Yonathani au ule wa Naomi na Ruthu. Wao hutaka kila mtu akubaliane na usherati wao na ufafanuzi wao wa maadili na ukweli na ufafanuzi wao wa maadili na ukweli, na hutaka kulazimu kanisa liseme kwamba ni sawa. Kwa mfano vile tunavyoona kule Uingereza wakati huu, kuna wale maaskofu ambao wamekubalia ndoa ya jinsia moja, lakini ni ile kupata ushinikizo fulani kutokana na wale wasiosimama na ukweli wa Mungu. Utapata wakisema kuwa kufanya mapenzi ya jinsia moja ni sawa, penda upendaye, kuavya mimba ya watoto ni sawa, kujitambua kama mwanamke ilhali wewe ni mwanaume kiasilia ni sawa. Na katika kifungu cha leo tunaona uovu ambao, kwa mfano uovu ambao ulikuwa ukiendelea pale. Anapeana mfano wa Sodoma na Gomora ambao utapata katika kitabu cha Mwanzo 14, walitaka kufanya mapenzi na malaika. Walikuwa watu ambao walikuwa na uasherati na Mungu akawaangamiza. Pia anatumia Mwanzo 6 ambapo tunapata kuwa wale malaika ambao walishiriki mapenzi na binti za binadamu. Hawa ni waovu. Hawa wanabatilisha neema ya Mungu isiwe ya nguvu kwetu. Wanataka kuhalalisha dhambi kwa kutumia neema ya Mungu. Jambo la tatu ambalo tunaona katika mstari wa 4 na kuelezwa na kuona mifano katika mstari wa 5 na wa 8 hadi 10 ni kuwa hawa hawamwamini Mungu na wanamkana Bwana Yesu. Kama wana wa Israeli hawamwamini Mungu katika nguvu zake katika kuokoa vikamilifu. Hata badala ya Mungu kuonesha ishara tosha na kujidhihirisha kwao kwa nguvu na uwezo wake, hawa hawamwamini Mungu kuwa atawaokoa hadi mwisho. Tunaona kuwa baada ya wale majasusi 12 katika kitabu cha Hesabu 14 waliotumwa kupeleleza nchi ya ahadi, wale 10 walikuja na ripoti ambayo ilikuwa ya kuvunja moyo, isipokuwa tu Kalebu na Yoshua ambao walileta ripoti ambayo ilikuwa ya kuhimiza.
Hao watu hawamwamini Mungu na pia huwavutia wengine wasije kumwamini Mungu, kama wale 10 ambao hawakumwamini Mungu na pia wakafanya nchi nzima isije kumwamini Mungu. Pia hawa manabii wa uongo wanakana mtume wa Mungu hasa Yesu Kristo na kukana kuwa alikuja kwa mwili. Waraka wa Yohana 1:7, waraka wa pili wa Yohana 1:7, tunaona kuwa ishara moja ni wanamkana Mungu na kusema kuwa hakuja katika mwili. Pia hawa hupinga kuwa chini ya mamlaka ya Mungu na pia uongozi wa Mungu, na wanakana Mungu kama hakimu peke yake. Utapata kuwa hawa wanaofundisha ni wale ambao husema humkemea shetani na kuonesha ni kama wana nguvu wao wenyewe dhidi ya shetani. Utasikia wamesema, na kushika shetani, nimekufunga, nimekushika kwa mkia wako, nimekuzungusha juu ya kichwa changu. Ni kama kuonesha kuwa wao wenyewe wana nguvu dhidi ya shetani. Lakini shetani, sisi wenyewe tukiachwa peke yetu, hatuna nguvu dhidi ya shetani. Na tunaona kuwa hata yule malaika mkuu Mikaeli hakumkemea shetani, na yeye ni malaika mkuu, bali aliachia hukumu kwa Mungu na akasema Mungu akukemee. Utaona kuwa hawa watu wanajionyesha kuwa wao wana nguvu hata dhidi ya shetani, na ni kama wako na mamlaka sawa na Mungu ama zaidi ya Mungu. Na hata wamemfunga shetani miaka mingi na bado shetani yu huru na atembea huku na kule akiangalia nani ataye muangamiza. Tumeshaona ishara tatu kwa kifupi ambazo wanatumia kuwa hawamwamini Mungu, hawa ni waovu na hawa wanajiingiza kwa siri. Lakini motisha yao ni nini? Wanafanya hivi kwa nini? Mstari wa 11 ambao hatukusomewa unasema, ole wao kwa kuwa wanaifuata njia ya Kaini, wamekimbilia faida katika kosa la Balaamu na kuangamia katika uasi wa Kora. Motisha yao ya kwanza ni kama Kaini, wanataka kubuni njia mbadala ya kuokolewa ama kumkaribia Mungu. Wanataka kufanyika haki kwa matendo yao na hata kuwafunza wengine, ilhali Yesu pekee ndiye njia ya kumkaribia Mungu na kuokolewa. Motisha yao ya pili ni kuwa kama Balaamu, wana tamaa ya kujitajirisha kwa kuwafunza wengine uovu na jinsi ya kumuasi Mungu. Motisha yao ya tatu ni kama Kora, hawataki kuwa chini ya mamlaka ya Mungu na mtume wake Yesu Kristo. Na tufanye nini? Yuda kama kocha ametueleza jinsi ya kuwatambua, na tuko uwanjani tunakabiliana nao kila siku, hawa wanaofunza uongo, hawa manabii wa uongo. Tufanye nini? Yesu Paulo na Petero walionya Wakristo ama walituonya kuwa hawa walimu wa uongo wangekuja kati yetu. Yuda anapoandika waraka huu anawaambia hawa washakuja kati yetu. Kwa hivyo tufanye nini? Tayari wako miongoni mwetu. Jambo la kwanza ni kuwa tukae macho ama tukae rada. Sisi sote ni mawindo ya wanaofundisha uongo. Ni rahisi kuingia katika mitego yao, kwa maana hawa walimu hujiingiza kwa siri, na tusipokaa macho watatuangamiza kwa urahisi. Pia yafaa tukae macho tusije tukawa hawa wanaofundisha uongo. Yafaa tuwe macho tusije na njia mbadala ya kuokolewa, tusiwe na tamaa ya kujitajirisha, au tusiwe ambao hatutaki kuwa chini ya mamlaka ya Mungu na kuwafanya wengine kufuata njia zetu. Jambo la pili, tufuatilie ukweli kwa bidii. Kama Waberoya, yafaa tutie bidii katika kuchunguza mafundisho tunayoyasikia hata hapa GracePoint, chini ya mwangaza wa maandiko ya Mungu, ili tupate kuthibitisha kuwa yanaambatana na neno la Mungu. Pia yatupasa tufanye juu chini kufunza ukweli kwa wenzetu wanaofuata hawa wanaofundisha uongo kabla wafikie mahali pasipo kurudi. Jambo la tatu ni kuwa ukweli unahitaji kumbukumbu. Katika mstari wa 3 wa 4 nitasoma tena. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana Yesu aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote. Yuda anajua kuwa wale wa Kristo waliyafahamu mambo ambayo yote ambayo ametaja, iwe ni Wanaisraeli wakitoka nchi ya Misri, iwe ni Sodoma au Gomora, iwe ni malaika, iwe ni Balaamu, wanayafahamu yale mambo, lakini anawaambia ninataka kuwakumbusha. Ukweli unahitaji kumbukumbu. Sisi ni wepesi wa kusahau, basi yatupasa kujikumbusha neno la Mungu kwa kulisoma na kulisikiza likihubiriwa, ili tusije tukasombwa na mawimbi ya mafunzo mapya yasiyoambatana na Mungu au na neno lake. Mtu mmoja akasema kwa Kiingereza, if it's true, it's not new. And if it's new, it's not true. Ikiwa ni kweli sio mpya, Na ikiwa ni mpya, si kweli. Ukweli wa neno la Mungu ni tangu jadi, na yatupasa tujikumbushe huu ukweli, ili mtu ambaye yote anakuja na ukweli mpya, tutafahamu kuwa ukweli huo si ukweli, bali ni uongo. Tunapochagua njia hii ya ukweli wa neno la Mungu, basi tutakuwa kinyume cha ulimwengu, na kama Athanasius wa Alexandria, wacha tuseme kwa ujasiri na kumaanisha, ikiwa ulimwengu unapinga ukweli, basi mimi ni kinyume na ulimwengu. Tuombe. E Bwana Yesu, tuwezeshe kuwa macho na kuwa wanaofuatilia wokovu kwa bidii na wanaojikumbusha ukweli wa neno lako kila wakati kwa kulisoma na kulisikiza linapofunzwa, ili tusije tukadanganyika na mafunzo ya wale waongo ambao tayari wamo miongoni mwetu. Ee Bwana Yesu, tusaidie. Amina.